Ufisadi. Tukitoka huko tuelekee hadi katika kaunti ya Migori ambako kaunti ya Migori inalenga kupunguza idadi ya maambukizi mapya ya virusi vya HIV kwa asilimia 75 kwenye malengo yake ya mwaka 2021-2025. Akizungumza watu wa uzinduzi wa malengo wa mpango huo wa utekelezaji wa malengo ya kukabili ugonjwa wa ukimwi kwenye kaunti hiyo, Gavana Okoth Obado vile vile amesema watalenga kupunguza vifo vinavyosababishwa na ugonjwa huo kwa asilimia 50. Viwango vya maambukizi mapya ya ugonjwa wa ukimwi katika kaunti ya Migori vimepungua kutoka asilimia 15 mwaka 2016 hadi asilimia 11.8 mwaka huu.
You have left your work.
I want to ensure that I partner with the globe. This is a global affair. We want to make sure that we act as a team, because when we are dealing with the pandemic, AIDS pandemic, or even corona, then it means that we must do it as a team so that we embrace our team spirit, so that we own up the process. A lot of youth pregnancies are affecting our people, our youth. And you know, we are talking about the Big Four agenda. We are talking about the Vision 2030. We are talking about the African Agenda 2063. And I am fearing that if our youth are infected, then it clearly means that there is no future. There is no hope about our progress. We can easily become extinct. And therefore, it is everyone's business to ensure that we reduce this menace.
If you can remove that stigma out of your heart and seek medical intervention, you will be okay and you can live your full life. So, jameni, wananchi wenzangu, lazima tutoe hiyo kitu ambayo inaitwa stigma. Lazima tuende tutafute matibabu, lazima tumeze dawa sawasawa, and then we can live until the ages of the days that God will.
Na wakazi wa kaunti ya Samburu haswa wanaume wamehimizwa kujitokeza ili kujua hali zao za HIV wakati dunia iliadhimisha siku ya kutoa hamasisho kuhusiana na ukimwi hapo jana. Ingawa ni kiwango tu cha 1% cha maambukizi ya HIV kilichoripotiwa kaunti hiyo, naibu gavana wa Samburu Julius Leseto amesema data hiyo ilitokana tu na wanawake wajawazito waliofika kwenye vituo vya afya kujifungua. Kulingana na shirika la UNICEF, asilimia 16 ya wanawake wanaopatikana na virusi vya ukimwi wanawaambukiza watoto wao virusi hivyo wakati wa kujifungua.
Today we are able to see some positive outcome, reduction in discrimination, reduction in stigma, because people have come forth to say they are positive. They are positive, and this is good story for the community.
Through teenage pregnancies, we see that this is the place where we get most of the HIV and AIDS victims. But we thank God because today we've created awareness of the same as we started in the morning, all the way from the hospital, and we were all over the Maralal streets, advertising the same, creating awareness on our people about HIV and AIDS. And through the skits, through the dances, through the speeches, even from our leaders, we are able to say that at least we have seen something important. We've learned a lot. And through teenage pregnancies, our girls are going to change. Our boys also in the same area are going to change.
For every 100 mothers living with HIV who give birth here in this county, 16 are transmitting HIV to their children. And We're launching today, in partnership with the county, an EMTCT business plan, an elimination of mother-to-child transmission business plan. And this is very, very important because it will help the county be more focused in its work. It'll help them identify gaps and develop programming to resolve this issue and to try to get the numbers of
Na licha ya hatua zilizopigwa nchini ili kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, baadhi ya malengo yaliyowekwa ifikiapo mwaka wa 2020 hayajaafikiwa. Mojawapo ikiwa kuhakikisha kuwa kila aliye na virusi hivi anajua hali yake. Hili limechangiwa pakubwa na unyanyapaa uliopo, na kama njia ya kuangamiza jambo hili, kikundi kimoja kiliandaa hafla ya aina yake, kama mwanahabari wetu Sada Hassan anavyoarifu.
Wamefika hapa.
Wanatembea kwa madaha, mdundo wa mziki ukiwaongoza. Leo ni siku anayojivunia, asiye na wake haelekejiwe. Mashabiki nao hawaachwi nyuma. Kwa mbwembwe na shangwe wanawashabikia bila kuwabagua. Hili ni onyesho la mitindo ya wale wanaoishi na virusi vya ukimwi katika kaunti ya Kiambu. Limeandaliwa na shirika la Kipewa. Licha ya uchangamfu wao, moyoni wana vidonda, vidonda sugu ambavyo wanapania kuviponya kwa kuhadithia ulimwengu masaibu yao. Wanatumai kuwa kutokana na hali yao, walimwengu watawakubali wote wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Nimeishi na virusi miaka 7 na naendelea mzuri. Mnanihesabia masiku.
Nimeishi na virusi miaka 23. Mkiona nikitembea hivyo mnaweza kujua niko na virusi, na hiyo si hali yangu.
Kama njia ya kuhamasisha wanakijiji wenza, wanaigiza maisha ya mwanamke ambaye dunia ilimwia mti mkavu baada ya mumewe kufariki kutokana na virusi vya ukimwi. Hili si igizo tu, ni jambo la halisi lililomfika mmoja wao.
Ya ndugu ya kijana yangu. Vitu gani ulimuua na ukimwi? Mimi nataka ufunguo ya gari.
Miriam Modhoni ni mama wa watoto wawili, ana umri wa miaka 28 na alizaliwa akiwa na virusi vya ukimwi. Hakujua hali yake hadi alipofika kidato cha pili na kuanza kuugua mara kwa mara.
Afterwards tukadischargiwa, nikaenda nyumbani, alafu wakajiita family gathering. Wakati walijiita family gathering, wakasema hakuna haja yangu niendelee kusoma, so nikadropishwa shule.
Mwaka 2014 alijaliwa kumpata mwanawe kifungua mimba. Miaka mitatu baadaye akampata wa pili. La kumtia moyo ni kuwa wanawe wote hawana virusi vya ukimwi.
We know that fashion shows are about beauty, the lips, hips and all that. But now we wanted to showcase that there's another kind of beauty that comes from inside. So this person has a, let's say, a bad condition, but they have risen above that, and they are saying, whether I'm positive or not, I am still beautiful.
Washindi wa leo katika hafla hii ni wanandoa ambao mmoja wao hana virusi hivyo.
Mr. and Mrs. Waimeri.
Iwapo taifa hili linataraji kuwafikia malengo yake, basi juhudi zaidi zahitajika kumaliza unyanyapaa ambao ndio changamoto kuu kwa waathiriwa wa janga la ukimwi katika jamii tofauti. Saada Hassan, KTN News.
Shukran sana Sada Hassan.